Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena bado tuko na somo letu hili kuhusiana na hukumu za haidhi, nifasi pamoja na istihala. Na leo hii tunaondokea ukurasa namba 7 tukiwa bado tuko kwenye juzu ya kwanza kwenye albabu thalithu, mlango wa tatu. Mlango wa tatu utahusiana na istihala, na kwenye mlango huu tutajua ni nini istihala na ni nani mustahala na ni zipi hukumu za mwanamke mwenye damu ya istihala, na pia tutaona ndani yake hali za mwanamke mwenye damu ya istihala. Na tunaanza kwa kusema hivi vifuatavyo: Al-istihalatu, istihala ambayo kwa jina jingine inaitwa annazifu. Annazifu jina jingine ndio istihala, na istihala inaitwa annazifu. Al-istihalatu, istihala hiya damu al-khariju, hiyo ni damu yenye kutoka, min ghairi ayami alhaidhi wan nifasi, katika siku zisizokuwa za haidhi wala siku za nifasi. Alistihalatu, istihala hiya damu alkhariju, hiyo ni damu yenye kutoka, min ghairi ayami alhaidhi, kwa zisizokuwa siku za haidhi za mwanamke, wanifasi, na siku za nifasi. Hiyo ndio istihala. Ukiulizwa istihala ni nini, ufahamu kwamba istihala ni damu yenye kutoka katika siku zisizokuwa za haidhi na zisizokuwa za nifasi. Walmustahalatu, na mustahala kwa jina hili, hiya man istamarra khuruju dami, huyo ni mwanamke iliyeendelea kutoka damu, minha, kwake yeye, min ghairi wakatihi, kwa usiokuwa wakati wake. Mustahala ni yule mwanamke mwenyewe, istihala ni jina la ile damu. Tumefahamiana eh? Walmustahalatu, na mustahala, hiya huyo, man istamarra khuruju dami, ni yule mwanamke iliyeendelea kutoka damu, minha, kwake yeye, fi ghairi wakatihi, katika usiokuwa wakati wake. Wakati wa damu wa mwanamke wa mashuhuri unajulikana, haidhi, nifasi. Ikienda kinyume na hapo, hiyo inakuwa ni istihala. Kwa hiyo mustahala hiya huyo, man istamarra khuruju dami, ni yule iliyeendelea kutoka damu, minha, kwake yeye, min ghairi wakatihi, kwa usiokuwa wakati wake. Kwa hiyo mustahalatu ni mwanamke mwenye damu ya istihala. Istihalatu ni damu. Walmustahalatu, na mwanamke mwenye damu ya istihala, la tumnau min as-salati, hazuiliwi na kuswali, wa ghairiha, na isiyokuwa swala, min alibadati, katika ibada. Ibada zote mwanamke mwenye damu ya istihala yuko huru kuzifanya, tofauti na haidhi na nifasi. Walmustahalatu, na mwanamke mwenye damu ya istihala, la tumnau min as-salati, hazuiliwi na kuswali, hazuiliwi kuswali, wa ghairiha, na isiyokuwa swala, Minal ibadati, katika ibada kama kufunga, kukaa msikitini, maswali ya kindoa, yote hayo hazuiliwi, kusoma Qur'ani, kugusa msahafu, kuchukua. Wa innama, na hakika si jambo jingine, tastanjil mar'atu, atastanji mwanamke, minhu, kutokana na hiyo damu ya istihala, pale anapotaka sasa kwenda kufanya ibada ya swala. Tumefahamiana eh? Wa innama, na hakika si jambo jingine, tastanji almar'atu, atastanji ule mwanamke, minhu, kutokana na damu hiyo ya istihala. Watatawalla, unatatawadha, likulli salatin, kwa kila swala, kwa kila kipindi cha swala atie udhu, kwa sababu hadathi yake ni ya kudumu. Wala yamnauha min ayi shay'in, wala haimzuili yeye kufanya kitu chochote. Wala yamnauha min ayi shay'in, hakimzuii yeye kufanya kitu chochote. Fahuwa laysa hadathan akbara, hiyo istihala si hadathi kubwa, wala asghara, wala hadathi ndogo. Kwa maana hata kutengua udhu inazingatiwa kwamba haitengui kwa sababu si hadathi kubwa wala si ndogo, ni maradhi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo akesha kutia udhu, hata kama itakuwa inatoka wakati ni damu ya istihala, basi udhu wake upo. Ingelikuwa ni haidhi, udhu ungelitoka. Ingelikuwa ni nifasi, damu ya nifasi, udhu ungelitoka. Kwa sababu kimoja katika chenye kutengua udhu ni kile chenye kutoka katika mojawapo ya njia mbili. Lakini damu ya istihala akisha kutia udhu, hata ikitoka udhu wake unahesabiwa upo, kwa sababu hadathi yake ni hadathi ya kudumu. Tunaweka hapo ili kwanza museme. Kwa hiyo tunasema walmustahalatu, na mwanamke mwenye damu ya istihala, la tumnau min as-salati, hazuiliwi kuswali, wa ghairiha, na isiyokuwa swala, min alibadati, katika ibada nyingine. Wa innama, na hakika si jambo jingine, tastanji, atastanji almar'atu, yule mwanamke, tastanji almar'atu, atastanji mwanamke, minhu, kutokana na damu hiyo. Halafu watatawallau, na atatawadha, likulli salatin, kwa kila swala atie udhu, na tutakujaona huko. Halafu ajihifadhi kwa hifadhi zile za haidhi. Wala yamnauha, wala haimzuili yeye, min ayi shay'in, kitu chochote. Wala yamnauha, wala hakimzuili yeye, min ayi shay'in, kitu chochote. Fahuwa, hiyo, laisa hadathan akbara, si hadathi kubwa hiyo istihala, wala asghara, wala hadathi ndogo. Tumefahamiana? Kwa hiyo huo ni mukhtasari wa istihala. Tulichokuwa tunakisoma hapo ni nini istihala? Tumeona istihala ni damu yenye kumtoka mwanamke katika siku zisizokuwa za haidhi na nifasi, na kwa jina jingine inaitwa annazifu. Na tukaona kuna neno linaitwa mustahala. Mustahala ni nani? Ni yule mwanamke mwenyewe. Kwa hiyo tukaambiwa hiya, huyo mustahala, man istamarra khuruju dami, ni yule iliyeendelea kutoka damu, minha, kwake yeye, fi ghairi waktihi, katika usiokuwa wakati wake, kwamba si wa haidhi wala si wa nifasi. Alafu tukaelezwa hukumu za mwenye damu istihala kwamba hazuiliwi na kuswali na isiyokuwa swala katika ibada nyingine. Umefahamiana? Kwa hiyo kwa hapo tutaweka subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.